Hajawahi kuletwa, hajawahi kusomwa tena anapata ulaji. Mimi mwenyewe sijaelewa.
Toka mmekuwa viongozi.
Si yupo mtendaji hapa, kwani tunazunguka?
Ndio nataka niende huko mwenyekiti wangu wa wazazi.
Tusizunguke. Tusizunguke. Yupo aulizwe kusudi tukiendelea kuhojiana tunahojiana huku na yeye mwenyewe yupo.
Ndio nataka huyu, hebu sogea hapo mbele. Hadi tutaacha mazoea. Naomba uwafafanue kwa wajumbe wangu wa kamati ya siasa. Unachonieleza mimi sijakuelewa. Na wao naona hawajaelewa pia.
Tangu mimi nimeingia madarakani sijawahi kupokea taarifa ya utekelezaji ya ilani kutoka kwa mtendaji wa kata.
Wewe kama wewe ulishatoa maelekezo unahitaji hilo?
Maelekezo yalikuwepo tangu mwanzo na nilikuwa natoa kabisa kwamba yani niwe napokea taarifa ili na sisi tuweze kujua kwamba tunawezaje kuelezea wananchi nini kimefanyika na nini ambacho bado.
Unatoa kwa mdomo, kwa maandishi?
Bahati mbaya sikutoa kwa maandishi.
Kwa mdomo.
Leo akikuruka. Yaani kama natabiri hivi, anajua wakati mwingine sisi Sheaya anazaliki, sisi wengine ndo tunazaliwa.
Sina namna.
Akipita humo mtendaji si yupo?
Nipo.
Tusaidie.
Hebu mtendaji wangu, hebu njoo hapa mbele mamangu.
Ama jina lako tusaidie tena.
Flora Mazengo.
Lola nani? Lola Mazungu.
Mazengo.
Mazengo. Anayosema mama yako sawa sawa?
Ni kweli sijawahi kutoa hiyo taarifa.
Kwa nini?
Sijawahi kupewa taarifa kama natakiwa nipeleke, lakini taarifa zipo. Kama ingetakiwa mimi ningeiwasilisha.
Kwa hiyo taarifa wewe unazo, wala hujawahi kuzing'ang'ania, wala hujawahi kuzizuia, wala huna ila nazo. Ni vile tu katibu hajawahi kuja kukwambia anazitaka wala mwenyekiti wao.
Yale ya mfalme Sultani.
Ndio nilikuwa nayatabiri hapa, nilisema Sheaya jamani alikuwa huku huku wilaya Kinondoni. Uongo kweli? Mtu atarukwa hapa. Sasa katibu, wewe kwa mfano tukisema leo hii tuthibitishie pasi na shaka ulisha kuiomba taarifa kwa huyu mama, huyu mama akakataa, unatuthibitishia vipi?
Sina uthibitisho.
Kwa hiyo tuwashumu hivyo, huyu kasema wewe umeomba, huyu aseme wewe hujapata.
Maana uthibitisho ni wa maandishi. Sasa kama sina maandishi siwezi kuzungumzia kwamba yani tuanze kubishana. Naomba tu nikubali kwamba hili ni kosa, sikutoa maandishi.
Sasa
Kwa hiyo niombe radhi kwa viongozi wangu wa mkoa pamoja na wilaya.
Afisa mtendaji, umewasilisha mara ngapi taarifa yako kwa wananchi?
Abe.
Kama kwenye chama hukuleta, kwa wananchi ulipeleka?
Kwa wananchi bado. Ila kwenye vikao alikuwa akija ziara ya DC nimewasilisha mara mbili.
Sheria inakutaka upeleke lini kwa wananchi? Sorry?
Alipokuwa akifanya ziara mkuu wa wilaya nimewasilisha mara mbili kwa wananchi.
Sheria inakutaka wewe mtendaji wa kata upeleke taarifa kwa wananchi wa kata yako mara ngapi kwa mwaka? Sijui mimi. Wenye viti wa mitaa, mmesoma taarifa utekelezaji kwenye mitaa yenu kwa wananchi ama kwa kuwasilisha kwenye ngazi ya chama tawi?
waheshimiwa, nyanyukeni mje hapa mbele jamani. Haya mambo serious.
Wenye viti.
Mwenye viti wa serikali za mtaa, hebu njooni hapa, mjumbe wa kamati ya siasa anaongea. Na taarifa tulikuwa nazo hamjawahi kuwasilisha. Karibu Idi.
Mmewasilisha taarifa hizi kwenye chama ngazi yenu inayowahusu ambao ni kwenye tawi, lakini pia mmesoma taarifa utekelezaji kwa wananchi mara ngapi?
Twende kwa mtu mmoja mmoja.
Tuanze hapa, tuanze hapa.
Kwanza mtaa mmoja mmoja
Aha. Mimi kila ninapofanya mkutano wa wananchi napeleka
za utekelezaji unapofanya mkutano wa wananchi kwenye chama ulikwenda
taarifa ya kata ya utekelezaji wa wananchi kila ninapofanya kwenye chama, kwenye tawi langu husika na nimekwenda Kinondoni mjini.
tawi lako tawi gani? Kinondoni mjini mpo hapo viongozi wa Kinondoni mjini, mara ngapi mmepata taarifa utekelezaji?
Mwenyekiti, katibu.
Viongozi wa Kinondoni mjini mpo?
Tupo.
Mwenyekiti, sogea huku mbele.
Mwenyekiti, katibu yuko wapi?
Simameni viongozi wa Kinondoni mjini wote. Umepata.
Taarifa ilikuja.
Taarifa mwaka huu mara nne.
Taarifa imesomewa mara ngapi kwa mwaka huu?
Mara nne.
Ilikuwa ni taarifa ya mwaka gani na mwaka gani mlosomewa?
Ya. Kila baada ya miezi mitatu.
Sio ya vikao. Usiseme vikao.
Si vikao vya wananchi.
Hebu njoo, wewe unaongea ni nani?
Mwenezi.
Mwenezi, hebu njoo hapa. Usichanganye vikao vyako vya ndani vya kawaida au na nini. Taarifa ya utekelezaji wa ilani imeletwa katika halmashauri kuu ya tawi. Itasomwaje mara nne? Mbona mnataka kuvuruga nyie bwana? Hujaelewa sasa unauliza, usivuruge. Msikilize mjumbe anachokiongea.
Kwenye halmashauri kuu ya tawi, mwenyekiti wa mtaa amewasomea taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali iliyotekelezwa kwenye kipindi cha mwaka husika 2015 16, 2016 17, 2017 18.
Mara ngapi?
Tusomea mara nne.
Mara mbili. Ya mwaka gani?
Kila baada ya kikao cha halmashauri kuu ya chama.
Kikao cha mwisho mlifanya lini?
Kila baada au wakati wa kikao?
Wakati wa kikao.
Mara mwisho mlifanya lini?
Vikao viwili kwa mwaka.
Mara mwisho mlifanya lini utekelezaji wa ilani?
Juzi mwezi huo.
Mlisomewa utekelezaji wa ilani?
Vikao viwili sita sita. Uko sawa.
Katibu wa kata ni sawa anachosema.
Ripoti hiyo ipo, unayo ofisini?
Muhtasari unao hicho kikao?
Iko ofisini eh?
Kata mmepeleka?
Kwa sababu kama taarifa ya utekelezaji wa ilani imesomwa kwenye tawi, kwenye halmashauri kuu, ina maana kuna taarifa lazima zitakwenda kwa katibu kata kuonyesha kwamba nyinyi mlisomewa hiyo taarifa, na taarifa atakuwa nayo katibu kata kwamba mtaa fulani utekelezaji wa miradi uko hivi na hivi na hivi. Na yeye katibu kata atachukua ile atakuwa nayo, anangojea ya afisa mtendaji wa kata aje aisome kwa jumla sasa, yeye akiwa na zile za kwenye mtaa.
Nimekaa tu kama geresha hapa naondoka sasa hivi.
Sasa mlipeleka katibu kata unazo?
Punguze ile picha wewe apige tu
Hawajui kuwepo.
Kwa wewe mwenyewe kwa unasema umepeleka. Katibu wako yuko wapi? Eh? Na?
Mapema
Katibu yuko hapa.
Katibu wa tawi yuko wapi?
Njoo basi huku, kwani tunahangaika?
Kwani mtendaji yangu unakaa nyuma?
Yaani katibu wewe umepeleka muhtasari kwa katibu kata?
Muhtasari wa taarifa ya kazi.
Wa kikao cha halmashauri ya mwisho.
Halmashauri ambayo mmesikiliza utekelezaji wa ilani.
Hatukupeleka.
Lakini mnao nyewe wenyewe. Kwa hiyo mmekaa nao tu wenyewe. Kwa nini?
Ofisini wapi? Kata ni wapi?
Eh?
Kinondoni mjini
Mapungufu eh?
Wako wapi? Tawi liko wapi?
Kwa hiyo huyu mwenyekiti ametimiza majukumu yake.
hapa,
Mwenyekiti unaifuata baba?
Kwa jina naitwa Charles Kuka, mwenyekiti wa Kinondoni Shamba. Ilani ya utekelezaji wa ilani ya chama tumepeleka taarifa mara moja kwa mwaka huu.
Mwaka huu. Tawi gani?
Kinondoni Shamba na Biuda.
Eh?
Kinondoni Shamba na Biuda.
Haya, viongozi wa Kinondoni Shamba na Biuda mpo hapa? Katibu na mwenyekiti.
Wewe nani katibu?
Kijana wako mzee wangu anasema ameleta.
Mwenyekiti wa chama. Mwenyekiti wa chama. Sogea hapo, mjumbe anakuuliza swali.
Mimi ni mwenyekiti wa CCM tawi la Biuda.
Wa Buda. Na mama?
Katibu wake.
Na ile tawi jingine Kinondoni Shamba?
Kinondoni Shamba.
Mwenyekiti wake mgonjwa na katibu pia hayupo, yuko
Basi hao wanawakilisha maana kama amefanya, amesema amefanya kote.
Kinondoni chama kuna matawi mawili.
matawi mawili.
Okay.
Haya, mmepokea hiyo taarifa ya utekelezaji wa ilani? Eh? Mmeshapokea? Hamjawahi wala hamjawahi kuviona hiyo.
Mlitakiwa mpokee 2015 16. Mtakiwa mpokee taarifa ya utekelezaji kwa bajeti iliyopangwa kwa 15 16. Mpokee tena taarifa ya utekelezaji ya 16 17. Ije kwenu mjadili mambo gani yamefanywa na serikali ya utekelezaji wa ilani yetu. Mpokee tena ya 17 18 ambayo na yenyewe mwaka umeshakwisha wa fedha mwezi wa 6. Kwa hiyo itakuwa mpokee hiyo taarifa, na hiyo pia hamjapokea. Kuna utekelezaji mwingine wa mwaka wa fedha 18 ambao umeanza Julai, ndio huu ambao tunakwenda nao, ambao tunatarajia labda baada ya miezi mitatu mtaletewa taarifa. Kwa hiyo taarifa mwaka huu hamjaipata. Miaka ya nyuma pia mlikuwa hamjapata.
Mwenyekiti, sasa hii unasikia inaongelewa hapa. Na hilo unachokisema wewe au tawi hili ndio hujaenda?
Sahihi.
Eh?
Tawi hili sijakwenda hilo, lakini katibu wa Kinondoni Shamba
Hapo unachagua tawi la kupeleka.
napeleka, natoa na kopi. Alafu naambia kwamba wenyewe wasambaziane. Ndio mwaka huu nimetoa
Utaratibu wako unafanyaje?
huwa natoa taarifa ile nikishaipata naipeleka kwa katibu wa Kinondoni Shamba. Katibu wa Shamba huwa namuomba kwa utaratibu wangu achukue kopi zile anisambazie katika matawi mawili.
Sasa baba mwenyekiti, tusaidiane. Kwa sababu ukisema wewe kama mwenyekiti unatoa taarifa, mimi nadhani ungejibu swali kwamba wewe mwenyekiti uliwasilisha kwenye halmashauri.
Isomo ya halmashauri hajafanya yeye.
Hajafanya hivyo. Yeye ametengeneza ripoti, kampelekea katibu tawi, kamwambia bwana, kwa muda wako ukipenda, kwa utashi wako kawagaie, utaki kaa nayo.
Sasa sio utaratibu huo. Ndio huo sio utaratibu sasa.
Huo sio utaratibu.
Kweli, lakini kuna maana gani? Nilipomkabidhi yeye, wao ndio walikuwa wanaandaa vikao vya halmashauri kuu. Kwa hiyo mimi naitwa. Nikishaenda kwenye vile vikao vya halmashauri kuu, nikishapata taarifa, natoa taarifa kwenye vile vikao. Na huwa anafanya hivyo.
Kwa vikao havijaitishwa.